Ukiwa na kiamu laili, mwili wako unakuwa kwanza ni imara, pili wa nurun fil qalbi. Kisimamo cha usiku kinakusababishia kupata nuru katika moyo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa kusimama usiku. Kiamu. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwa kiasi kidogo sana, hata kama ni kiasi kama cha kumkamua tu hivi mnyama kidogo, hata kama ni kwa dakika chache, inuka usiku upate hata rakaa moja tu ya usiku. Lakini faida ukisimama usiku, Allahu akbar, wa dhiyaun fil wajhi au wa dhiyaun fil basar, unapata mwanga. Mungu anakupa nuru katika uso wako, anakupa nuru katika macho yako ukiwa na tabia ya kusimama usiku. Ibn Sahli Al-Andalus yeye alikwenda mbali zaidi, akasema shaihanu tahjubuhu almahabatu safiran abadan wa yubdihi sana mutahajiba. Akenda mpaka akaeleza mambo mengi sana. Ukipenda, ukiwa unasimama usiku, tunaeleza sisi sasa tunatakiwa tusafike nini? Kitakachotusafisha sisi nyoyo ni kufanyaje? Tujibu, ni kusimama muda gani? Usiku. Ukiwa ni mwenye kusimama usiku, unaruzukiwa, Mungu anakuruzuku kitu kinachoitwa shaihanu. Shaihanu ni umakini wa kueleza kitu, kama hivi mnavyoona bwana. Sijajua anasimama usiku, lakini naona ana dalili hizo. Yaani unakuwa na shaihani. Shaihani hata ukizungumza na mtu utamuona uko makini. Mungu mwenyewe anakucontrol, yaani anakuweka vizuri. Unazungumza kwa umakini, unaelezea kitu kwa umakini. Shaihani tahjubuhu almahaba, alafu Mungu anakuvisha tisho. Mungu anakuvisha tisho. Hata mtu akikutizama